Hiyo uniform yenu imeshuka jana, imeshonewa Nigeria, jimbo la Chicago kule nani, lile jimbo lile lingine lile.
Ulizo nazo umepewa, umepewa na Mungu. Baraka zote ulizo nazo ni mali ya Bwana, umepewa, umepewa na yeye. Tena tusiwe na choyo, tumrudishie Mungu kwa uaminifu, maana tumepewa na yeye. Tena tusimuibie Mungu kama Anania na Safira walimuibia Mungu, hatimaye wakafa.
Upate kubarikiwa, kila aliyemtolea Mungu alibarikiwa. Wekeza kwa Bwana Mungu, upate kubarikiwa, kila aliyemtolea Mungu. Adui wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Kazi yako kupeleka kuku kwa waganga wa kienyeji. Leo mtaalamu wako atakavyokubariki, utabarikiwa wewe pamoja na nyumba yako. Atakavyokubariki, utabarikiwa wewe pamoja na mashamba yako. Leo wekeza kwa Bwana, atakavyokubariki, utabarikiwa wewe pamoja na kazi yako.
Ni mali ya Bwana, hazina yako itakapokuwa ndipo na moyo wako utakuwepo. Toa kwa Bwana, toa kwa Bwana vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana, hazina yako itakapokuwa ndipo na moyo wako utakuwepo.
Ametubariki Bwana, tumepanda, tumevuna vingi
Jamani, makofi hayato.
Ndalichako kuwa mbunge wetu wa Kasulu, kuwa mbunge wetu wa Kasulu. Pia tunakupongeza kwa kuchaguliwa na rais wetu, kwa kuaminiwa na rais wetu kuwa waziri wa elimu. Hongera mama. Hiyo ni ishara kwamba Mungu amekuchagua. Hiyo ni ishara kwamba Mungu amekuchagua, nasi tunakuombea.
Lakini kumuona live kama hivi, lazima Wanakasulu na Wananyumbigwa tujivune na kusema kwamba tunaye mtu mnyenyekevu anayempenda Mungu na vile vile anayependa watu wake. Mimi huyu mama ni labda niseme kipindi ambacho tumemfahamu akiwa katika Wizara ya Elimu, kipindi kile akiwa ni katibu, sisi tukiwa tunasoma, na mimi cheti changu cha form 6 kimeandikwa katibu mkuu Ndalichako, kina cheti changu kina sahihi yake. Huyu mama alikuwa mtendaji mkubwa sana. Lakini baada ya kuwa ameteuliwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi ya kuteuliwa mbunge, lakini vile vile akawa waziri, tunaona namna ambavyo alihaha. Mkoa wa Kigoma umebadilika ghafla kwa mambo ya elimu. Na hivi tunavyosema hata hapo Nyumbigwa kuna chuo kizuri sana cha ufundi stadi. Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa nini? Ni kwa wakati wake. Mheshimiwa, Mungu akubariki sana. Unyenyekevu wako na upole wako na uchapakazi wako, sisi watu wa Kasulu na jimbo lote kwa ujumla tunajivunia kuona wewe. Sio kwamba niko nafanya siasa, hapana, ni utendaji ambao unaonekana. Mimi ni mchungaji, wala siegemei upande wowote, wala sina itikadi yoyote, lakini ukweli unasema jinsi ulivyo.